Asante, si tupo, tumekuja.
Yaani jana ulivyoniambia upo nikafarijika, nikasema angalau hujanitupa.
Yeah, nimekuja. Yeah.
Unajua huyu ndio wa kwanza nimeanza naye kambi za matibabu
Yeah. Ndio, tunashukuru sana.
mwaka 2015.
Yeah, yes.
Yaani ndio kambi ya kwanza na sisi ndio waanzilishi wa makambi ya matibabu 2010, wakati huo mimi mkuu wa wilaya.
Yeah, yeah, kamba yeah. Tano. Yeah, Kinondoni pale.
Sasa mkuu wa wilaya Kinondoni mpaka sasa hivi hajawahi kuniacha.
Yeah, yeah. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yani hawajawahi kuniacha. Kwa hiyo mimi nimebadilika badilika we na yeye kabadilika, lakini mpaka sasa hivi ndio mkuu wetu wa taasisi ya moyo.
Nashukuru sana. Yeah, nashukuru sana. Yeah. Yeah.
Maana yake Mungu haja na imani pia ni malipo mema kwa kazi njema.
Yeah. Yeah, kwa kazi nzuri tunayoifanya.
Kwa sababu kama mnaendelea kuwahudumia watu alafu mnapanda, huyu mmoja alikuwa mkuu wa wilaya, huyu mmoja alikuwa anasimamia, sasa hivi anasimamia taasisi yote ya moyo.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Nashukuru sana. Yeah.
Sasa karibu sana.
Asante. Hapa umeshaona.
Unaona Arusha wanavyokupenda, kwa sababu unajua ukiona unaita watu wanaoitika, maana yake imani ni kubwa, lakini pia uhakika wa upatikanaji wa huduma,
Yes. Yeah, yes. Kwa kweli wanaitika watu wa kubwa. Yeah. Yes, kabisa. Yeah.
matumaini na ujumbe unawafikia watu.
Yeah, ni kweli kabisa. Yeah.
Yaani wewe fikiria leo tu wangeshuka wale watu wa kwenye jukwaa wote wale wakakaa pale katikati, maana yake hata upitaji wake ni mgogoro.
Yeah. Yeah. Ingekuwa kazi kabisa.
Lakini kwa namna ya kipekee tunashukuru uzoefu wa kambi hii unaozidi kuimprove.
Yeah. Yeah, kwa kweli na watu wamejitokeza wengi sana.
Kabisa.
Mpaka sasa hivi nadhani nimeona watu zaidi ya 200, 300 mpaka sasa kwenye banda hili tu, na wanaona, na nimeshatoa maelekezo hapa, yoyote atakayekutwa na shida tampeleka pale kwenye hospitali yetu ya LMC apate matibabu bila gharama zozote.
Tunaelekea 300. Oh. Ndio. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Matibabu sawa. Safi kabisa. Nakushukuru sana.
Tutawasaidia. Yeah.
Nakushukuru sana. Chukua fursa hii kuwashukuru sana madaktari. Madaktari na wakuu wa taasisi zote ikiwepo pia wizara yetu ya afya kwa namna ambavyo wameendelea kutupa heshima wananchi wa Arusha, na kila tunapowakimbilia kuwa tayari kutushika mkono. Ni ukweli usiopingika, mimi kama mbunge nisingeweza kuwa na mafanikio yote haya kama hakuna mahusiano mazuri na upendo wa serikali yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wake. Gharama zinazotumika ni kubwa. Jana tu kwa ripoti ya siku ya kwanza wametibiwa watu wasiopungua 3,000. Na leo asubuhi mnashuhudia jinsi ya watu walivyo wengi na wanaendelea kumiminika. Maana yake tukienda kwa ratio ya watu 3,000 kwa siku, maana yake tunatarajia kwa siku 7 sio watu wasiopungua 21,000. Hawa ni Watanzania ambao wengine hawana uhakika hata wa mlo mmoja, wengine hawana ajira na wanaumwa, na wengine wameachwa na watoto wao wakashindwa kuwashika mkono, matokeo yake wanabaki na magonjwa. Na wengine walikuwa na kiasi kidogo, wameenda hospitalini, imeishia kwenye kipimo, na hata wengine hawajamaliza hata vipimo. Lakini kwa sababu serikali inajali watu wake, na mimi kama sauti ya wananchi wa jimbo la Arusha mjini, naomba kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kulizia madaktari wake waje kwenye kambi yetu ya hapa Arusha, na nikitambua mchango wa wizara yetu ya afya na taasisi zote na sekta binafsi, nina kila sababu ya kushukuru, sababu hapa tulipo JKCI ni ya serikali, Muhimbili pale na gari liko njiani kubwa lenye uwezo wa kufanya operation, lakini wakati huo huo Benjamin Mkapa, Mount Meru ya hapa kwetu, you name them. Yani kwa kweli hakuna hospitali ya serikali kubwa ya Tanzania ambayo haiko hapa Arusha kwenye kambi yetu ya mbunge wa Arusha mjini. Ukiacha hao private sector, hapa tuna Sefi, tuna Aga Khan. Kwa kila hospitali kubwa unayoifahamu Tanzania ya binafsi pia na yenyewe iko hapa Arusha kwenye kambi yetu ya jimbo. Kwa hiyo naomba utumie fursa hii mbele yako Dr. Kisenge, ukiwa ni mkuu wa taasisi ya moyo JKCI, kwa niaba ya wakuu wa taasisi wote ambao wanaendelea kuja, naomba shukrani zangu za dhati zifike, nikiamini ya kwamba mchango wenu huu ni mkubwa.
Ninaitwa Stella Silvester, ni bibi wa mjukuu wangu anayeitwa Fiona ambaye amezaliwa akiwa na shida ya tatizo ya moyo, shida ambayo tulichelewa kugundua. Amezaliwa 2016, lakini tulija kugundua 2017. Kwa hiyo nikapelekwa Jakaya Kikwete, kaendelea na matibabu, lakini tulishindwa pia kufanya operation kwa sababu ya tatizo linakoonekana ni kubwa sana. Wakiona kwamba ameshachelewa awamu, lakini niliendelea kwenda kliniki muda mrefu mpaka mwaka jana nilivyosikia kwamba Mheshimiwa Paul Makonda fanya mpango wa kutuletea madokta hapa Arusha na wengine wanatokea Moyo Jakaya. Basi na mimi nikaamua kufika hapa. Fika nikutana na haya matibabu, lakini mheshimiwa naye aliposikia alifuatilia mtoto na mtoto alipata huduma, wakamrufaa kurudi tena Jakaya Kikwete, na aliendelea kufuatilia, alilipia matibabu, hivyo mtoto akafanya operation mwezi wa 8 tarehe 18, operation kubwa. Baada ya kuulizwa ya kuelezwa jinsi operation itakapokuwa ilikuwa inakwenda ni ngumu na pesa yake ilikuwa ni nyingi sana, lakini alijitolea alilipia mtoto. Mara ya kwanza alilipa milioni 14, baadaye na huduma zingine iliweza kufikisha mpaka kama ya milioni 26 hivi. Lakini mtoto amepata huduma na nimekuwa naenda kliniki. Nilibutiwa mwezi wa 9, nikarudi wa 10, nikarudi wa 11, nikarudi mwezi wa kwanza, na hivyo leo ninao tarehe ya mwezi huu wa 7 tarehe 13. Na huduma tena leo inaendelea. Naomba kufika hapa kuendelea na check up kwa sababu madaktari ni wale wale.